Fountain Gate wa mtoto mmoja mzuri anaitwa nani yule?
Tulia Tisa.
Anaitwa nani? Ah, anajua sana mpira yule mtoto. Anajua sana mpira yule mtoto. Namba 60?
Tisa.
Anajua sana boli yule mtoto.
Aliwatesa
Anaitwa Juma Abushiri. Isa sio Isa bana.
Juma Isa Abushiri.
Yaani wewe unamjua wewe mtu kuliko watu wa Arusha. Jadu. Mtoto anajua sana boli yule kwa sababu mimi waga napima wachezaji aina ya viwanja kama hivi, alafu aina ya defender ambao wanacheza nao. Unajua kucheza na Mohamed Hussein ukacheza na Baka, katikati kuna Duke Abuya, baadaye kaja Damaro na bado unaonekana. Unatoka na mpira kwenye eneo lako, unaingia kwenye eneo la ndani, huna uoga kwa umri wa yule mtoto. Ni kijana mzuri. Fountain wa mtunze yule kijana, kijana mzuri.
Tegemee kumuona Jangwani.
Masuala ya usajili mimi sihusiki nayo. Ndio maana nimeomba Fountain Gate wamtunze. Ni kijana mzuri. Wamlinde linde asichanganyike changanyike na vitu vingi. Anaweza kuwa msaada kwa taifa hata kwenye Afrika. Unaangalia World Cup sasa hivi. Watu wanaoshine vijana wadogo wadogo tu. Nimemsema Ronaldo.
Naitwa Festo.
Naitwa Festo nani?
Baraka.
Wewe ni shabiki wa Yanga, nimekuona vuvuzela nini hapo safi kabisa jezi.
Kama kawa.
Unajisikiaje bana kuwepo kileleni tena pale kwa muda mwingine?
Nimefurahi sana.
Umeshuhudia mechi mwanzo mwisho?
Ndio.
Mechi yako, I mean timu yako umeionaje?
Nilivyoiona wamecheza vizuri. Ingawa jamaa mwanzoni walikamia, lakini mwisho wa siku wamebana wakaachia. Umeona? Mechi ilikuwa nzuri, wamecheza vizuri kipindi cha kwanza. Tulivyorudi kipindi cha pili, umeona mechi ilibadilika kidogo. Wanaume wakaingia kazini, maana watu wetu walikuwa wanataka kutuzoea. Kwa hiyo tumemaliza vizuri, tunamshukuru Mungu.
Ulivyoona mmekamiwa kidogo, ni nini ambacho kilikuja kichwani kwako ukasema hivi leo tutatoboa kweli?
Mimi nilijua lazima tutatoboa. Mimi nilijua lazima tutatoboa kwa sababu naamini timu yangu. Sawa. Sema walivyoingia watoto wale bado walikuwa wazee walikuwa na wasoma soma kidogo. Wakaingia nani wanapambana wanapambana, lakini tukasema haina shida. Lakini mwisho wa siku lazima alikuwa tushinde.
Unahisi hizo goli mbili tu zimewatosha?
Hapana, bado kuna mechi tatu mbele hapa.
Yaani inamaanisha hao Fountain Gate unahisi kwa mchezo ambao leo Yanga wamecheza ni hizo hizo mbili tu zilikuwa zinawatosha au kulikuwa na zingine inabidi waongezee?
Hata tungepata moja, kikubwa ni pointi tatu. Hiyo ndio tulikuwa tunataka. Pointi ngapi? Tatu, na ndio tunapigania. Ni maana hata kama ingekuwa tungefunga hata goli 100, lakini kikubwa ni pointi ngapi? Mpaka sasa hivi ndio Yanga ndio inaongoza kwa magoli. Mpaka sasa hivi ninavyoongea wewe. Kwa hiyo shida yetu kubwa ilikuwa ni pointi tatu. Tungepita hata goli moja. Ndio.
Tumalize bana, unauona ubingwa Yanga kuchukua?
Leo ubingwa upo. Ni kupambana tu na kumwomba Mungu. Ubingwa upo kwa sababu mechi zilizobaki tatu sioni kama kuna shida kubwa, lakini ubingwa upo. Ndio.
Hivi kwa mfano ukipewa muda, tumalizie, ukipewa muda wa kuishauri management ya Yanga, kuishauri timu nzima ya Yanga, wewe binafsi kama shabiki kindakindaki wa Yanga, ungewashauri nini?
Wapambane na kumwomba Mungu na kuongeza juhudi, kwa sababu wasidharau mechi. Kila mechi sasa hivi, kila mechi tunaocheza ni kama tunacheza dabi. Wewe unaona hata watoto walivyopambana, wako nyuma sana, lakini umeona walivyocheza. Ndio kwa sasa hivi hakuna mtu anayetaka kubaki nyuma. Kwa hiyo ni kukazana na kuongeza bidii, kwa sababu ukiangalia hata mechi ambazo zimebaki tatu mbele ni mechi sio za kitoto. Tunaenda kukutana na Azam, sio mechi ndogo. Kwa hiyo wakaze buti ili mradi, kwa sababu nani mpinzani naye yuko hapa nyuma, si unaona? Hata jana silikuwa yuko juu, alikuwa yuko juu. Leo tumeshampita. Anatuombea tena tukutana na Azam tena apite. Kwa hiyo ndio hivyo, wapambane. Ndio.
Shukrani.
Eh bwana, mambo vipi? It's your boy Shonga Boy here. Nimefurahi sana, cha kwanza nimefurahi kuona ndugu zangu wana Yanga wamefika Arusha. Kitu cha pili nimefurahi kurudi nafasi yangu, maana ile ndo nafasi yangu. Na nishaambia wadau, ukimwona mtu mwingine pale juu tofauti na Yanga ujue huyo ni tapeli. Hiyo sehemu sio yake, tumemtuma kafanya usafi kwenye sehemu, tumerudi. Hilo ndo nachojivunia kwa sasa.
Hilo unajivunia mpaka sasa hivi?
Naam, sina kingine zaidi ya hicho. Kwanza nimerudi mwenye nyumba. Wafanya usafi wameshalipigia usafi, niko pale, sina habari.
Ujumbe kwa majirani sasa.
Majirani kazi wanayo, unajua aliyeongea aliyezoea kuongea ongea kazoea. Kwa hiyo haina haja ya kumpa ujumbe, yeye ataona. Hizi mechi zilizobakia ataona. Ya, sina mengi kwa leo. Ila nimefurahi kurudi nyumbani. Ile ndo sehemu yangu, ile ndo nyumba yangu, mimi ndo na funguo, wao walikuwa nje.
Kwani wewe unahisi hayo mawili tu ndio yaliwafaa Fountain Gate
leo? Madogo amekamia na kama unavyoona uwanja sio rafiki. Mimi sijui niseme nini, lakini madogo alikamia na kama unavyoona mimi sitaki kutengeneza injury. Kesho kutwa na game mwenyewe nimeona na game na Azam.
Kwa hiyo kutengeneza injury stag, ndio maana madogo walikuwa wanajaribu sana kufanya wanavyoweza, ila mimi niliwaachia. Ila wameshindwa kusurvive. Mimi nimekuja nimerudi kwenye ubora wangu, nimefanya kazi kama unavyoona, nimechukua pointi, sina habari yeye.
Unahisi walifaa magoli mangapi kwa mechi nzima ulivyoiangalia?
Mimi Yanga au wale madogo?
Wale walifaa kupigwa mangapi?
Wale madogo kiukweli ya leo magoli mawili ndio waliowafaa. Nisije nikaongeza chochote, lakini magoli mawili, hamna cha saba cha ngapi ngapi, goli hizo zilizopatikana ndo goli zilizowafaa kabisa.